Tena nagonga lango kama lango la jela.
Sasa dada, naomba nisikilize.
Eh?
Naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Sijaja hapo kwa ugomvi na sijaja hapo kwa kitu chochote. Hivi wewe dada, umekosa kufanya kazi zako na ule mwanao wa kike ule, sawa? Mmeshindwa kufanya kazi zenu, muona mwache kazi zenu, mje kwa mama yangu mzazi, anakuja hapa, wewe ndo unamsaidia chakula, yani unamnyenganyenga maneno ya kipumbavu pumbavu, mimi asiniheshimu akuheshimu kwa sababu unampa chakula. Anazika chakula yule.
Una akili wewe?
Wewe ndo una akili.
Una akili zako unafanya kazi vizuri?
Na mimi ninazo, nina akili.
Wewe akili una. Ungekuwa na akili, mama yako usingenyima chakula. Sawa? Eh? Yaani hakuna kijana mtanashati, kijana muelewa, kumbe hamnazo. Wewe bogazi.
Oya, dada, naomba nisikilize.
Wewe ni bogazi kichwani kwako, hauna akili.
Nisikilize nakwambia. Oya, mimi mbaya nitakupiga nikuue nikuumize ujue.
Yaani nitakupuliza dakika 0.
Kwa umpa chakula hata mamangu, mtangaze mitaani kwamba mamangu mimi anateseka, si ndio?
Upo kwenye himaya yangu. Chakula nitampa. Wewe akili una.
Wewe ndo akili una.
Mama ni wa kwanza kumhudumia.
Kwani tuende kuwasaidia wao watoto yatima huko?
Sawa? Ah, wa kwanza ni mama yako msaidia kuna pesa watoto yatima.
Umeona mamangu mimi mzazi kumsaidia?
Sawa?
Wewe ni mamako mzazi yule mpaka kama kukunyima chakula, ukimpa sumu.
Umenielewa? Japo akunizaa ndio kwamba wewe ni bogazi.
Oya.
Hii hela, pita kama inakuja.
Na kuheshimu dadangu.
Chai asubuhi, bado ya mchana.
Nitakuja kukupiga nikuumize dadangu. Yaani wewe usijaribu kugusa hii kazi.
Nakwambia wewe. Mikaka inakosa akili duniani. Unataka wathamini mama, umenielewa? Thamini mama kwanza, sio pesa zako. Wewe kuna mama yako chakula wewe.
Na marufuku nakwambia mama, wewe dada usinisukume.
Ukibana
Nini kulikoni?
Nakuomba usinisukume.
Mamangu huyu.
tena usikinde mwanangu dili na mimi.
Mwambie huyu mamako. Mamako mwambie huyu. Marufuku. Sio mama yatima yule.
Pige uone, yaani ukimsogelea ungenikoma.
Nitampa chakula.
Wewe ni kama kaniambia nini wewe?
Sawa.
Ndio.
Wewe ungesemaje?
Ndio ningesema hivyo hivyo.
Nitakupiga mpaka na mamako mchenzi mmoja.
Thubutu, thubutu uone.
Kijana, kidole na kunyoosha. Mtunze mama yako kwanza. Mpe chakula. Wewe jini wewe utakuwa wewe.
Wewe ndio jini mmoja.
Wewe.
Mama, mvute uone, mvute uone.
Mwambie, unakwambia mwambie mamako.
Nitapiga uone.
Yaani wewe unataka angalia hata uhanibu huna.
Uone.
Hela zako za majini wewe.
Twende ndani bwana.
Eh? Mtunze mama yako kwanza.
Mama, twende ndani.
Akili huna.
Oh!
Karibu kijana wangu.
Asante. Shikamoo.
Mwana jambo.
Safi.
Umeoga leo? Aisee.
Mzima bibi yangu.
Sema kabisa. Uko wapi umepotea?
Bwana harakati bwana zilikuwa zimenibana bwana, ndio mimi siku hizi mbili waga. Sijaji. Ukuta nimemkuta.
Hayupo.
Ameelekea wapi?
Kaondoka tangu asubuhi. Hajui nimekula nini, nimeamkaje. Hata salamu hajanisalimia. Huyo katoka kaondoka zake.
Ina maana hata hakuna pia hajakuachia.
Hata sijui nikwambie nini. Nikwambie mwanangu kama jana alikuja na mambo yani alinisema mpaka nimelia. Unajua kulia? Nimemtolea chozi mwanangu mimi mwenyewe. Lakini tu namwombea dua mwanangu. Najua ipo siku Mwenyezi Mungu atamjalia tacha. Siwezi nikamwachia laana kwa sababu huyo ndio mtoto mwenyewe pekee.
Mimi yani huyu jamaa huyu si anakosa. Hivi sasa huyu dada yake huyu ngoja. Nitajua jinsi ya kumfanya. Bibi na kwa vile bibi hujakula, acha nikupe chochote kitu uende ukala.
Asante.
Hamna shida.
Asante baba.
Usiwaze.
Nashukuru mwanangu.
Mimi usiwaze.
Asante baba, asante. Mungu akujalie. Mtoto wako umezaliwa na wazazi wako.
Usiwaze. Usiwaze.
Asante mwanangu.
Sawa.
Nashukuru asante.
Basi mimi acha nirudi.
Asante baba.
Itakusaidia hii.
Sawa.
Kwa heri.
Asante.
Haya, kwa heri.
Karibu.
Asante bibi.
Haya.
Mimi na maskani yangu sielewi vile. Jamani vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Kama kawaida, maelekezo.
Kama kawa. Ah, fresh mwanangu.
Hapo mbona kama kijio kimepoa hiki?
Hata mimi nashangaa kimekuwa kidogo kweli rafiki yangu.
Eh?
Wametawanyika sasa hivi, kila mtu ameenda kwao.
Sema jua nini? Hapo maskani hapo tutakuwa utawala. Nyie tulieni. Eh.
Wangu fresh mama.
Eh, mimi nakubali.
Oa.
Oa eh.
Oa hizo. Oa.
Oa eh, kama kawaida mwana. Oa mwanangu.
Niaje wako mbona amka tena?
Ah, mimi nakupisha eh.
Ah.
Eh.
Vipi maskani?
Hapa ndio hivyo tupo.
Wewe tu mwanangu.
Acha tu yani niwaambie kitu kimoja ambacho kinaumiza sana.
Eh.
Ukuja na mtazamo mama yake, si hamwezi kuamini ndugu zangu aisee.
Ah, sio kweli.
Nisikilize wewe vizuri.
Ehe.
Wewe hujashuhudia ndio maana unamtetea Kurutu. Lakini Kurutu ni nini? Mamake amenihadithia kila kitu.
Ah, kwa mimi mwanangu sana hata mchana tulikuwepo hapa. Eh?
Bana bana
Kaka unaitwa.
Mama
Wewe vipi na wewe? Yaje sasa?
mimi nimeusa dharau.
Kwanza tumesizi
Naomba
Kweli mwana.
hatuelewi.
unielewe sasa.
Hata kama
Mimi sio kama Ukurutu kumtesa mama yangu, huyu ni mdogo wangu.
wewe
Oa, yaishe
Nieleweni.
vipi naye bana?
mwanangu.
Twende mdogo wangu.
Wewe. Oh, bana kwa kijiwe jamaa huyu.
Sio kijiwe mwanangu, mimi nakuelekeza vizuri. Mtu kama baba ni kwamba serious haya.
Kwa hiyo mimi na Ukutu kwa wote nyinyi mmenitega.
Sasa
Sikia mwanangu. Oya.
Ila
Huyu jamaa anatutia aibu mwanangu, sipende kumtetea.
sio hivyo.
Kwa hiyo ingekuwa mama yako ingekuwaje? Eh? Ingekuwa mama yako ingekuwaje?
Ah.
usipende kwa
Hiyo ukutu wa kumtesa mama yako.
Sema jua nini?
wewe nenda akini bwana.
Oa, lakini Ukutu nyinyi mimi namjua Ukutu.
Wewe pita hivi basi, pita hivi.
Oa, Ukutu mimi namjua.
Wewe pita hivi basi mwanangu.
Hata kama baridi.
Mwanangu sisi tunakuzingua. Na yeye mzima sio kubadilika kimbaki wadogo wangu.
Vipi mwana?
Sasa huko safarini
Ah, huko salama tu. Eh.
wauko kwa ajabu.
Ah, huko hawajambo. Eh, vipi hapa katika mambo ya kesi kesi hapa vipi hujasikia hata kesi kesi huko?
Zimekuja nyingi hatari.
Eh.
Kesi kama zote tu mimi ningekuwa mimi ungenipa mwanao, nishazitatua zote.
Eh. Eh.
Tu kuna wengine walisema utarudi baadaye.
Basi sawa. Maana tunajua mimi mwenyewe mtu wa kusafiri safiri huko serikalini nini. Eh.
Sawa baba.
Eh. Na ndo nimerudi hivi.
Karibu babangu.
Haya, asante.
Mimi nipo.
Na wanakusalimieni huko.
Ni usiogope.
Eh.
Yaani nakwambia usiogope.
Wanakusalimieni.
Twendeni.
Eh.
Hapa ndio kwa mjumbe tumefika. Mjumbe, vipi hali hapa?
Ah, kwema tu.
Safi.
Eh, karibuni.
Nenda kaa huyo hapa mjumbe mwenzangu.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Mwana yetu tupate kujadili.
Wenyewe kwema hapa jamani.
Mama, shikamoo.
Kwema, kwema.
Marahaba wazima.
Wazima.
Basi baba, mimi naingia ndani.
Haya, we nenda tu hapo ukachukue pesa tu pale ukafanye mambo huko.
Ah, sawa baba.
Sawa.
Ah, mjumbe binti yako.
Eh, huyo ndo mwanangu.
Ana mali.
Ah.
Nitaja nipose. Tuache hayo yote mjumbe. Ah, mjumbe mimi bwana nimewaleta hapa.
Eh. Eh. Eh.
Naomba wasikilize hoja zao. Maana wanalalamika sana. Hasa kwanza na bibi mkubwa hapa. Huyu bibi ana kesi kubwa sana. Tena yaani kazi yake naomba tu uimalize. Maana ndio kila kitu, ndio serikali yenyewe. Huyu hapa, msikilize mwenyewe, mimi sina maneno mengi ya kuongea. Msika hivi.
Eh.
Mjumbe, kama alivyokuambia kijana wangu, na matatizo na kijana wangu nyumbani.
Eh. Eh. Eh.
Simuelewi. Na kuomba unisaidie. Kwa huruma za kijana huyu, ukasema bibi, mama, tena nikupeleke kwa mjumbe. Tuangalie swala linafanyaje linaenda. Mjumbe, mimi kijana sitaki kumfunga. Nimetaka mimi atiwe adabu.
Sasa nisikilize sasa. Ujue mamangu, yani huyo kijana huyo anaonekana yani ni muuni muuni, ni kama vile yani anataka yani kama vile kuwa jambazi. Maanake wewe mpaka wewe unaenda kuchukua chakula kwa jirani, eh? Yani yeye bado tu anaona yani ni kama vile sawa sawa. Sasa huyo kijana wako huyo tunatakiwa kwanza huyo tumfikishe kwanza, eh? Tumfikishe kwanza huyo mahakamani.
Sasa mjumbe, umemsikiliza huyo hoja yake. Naomba mimi na upande wa pili.
Na eh.
Msikilize msichana hapa anavyoteseka.
Eh.
Ja hapa ni shida yangu moja tu. Yaani nateseka sana katika ndoa yangu. Yaani mpaka saa ingine nikiangalia ndoa za wenzangu naona hadi wivu. Kila siku mimi nikiangalia mimi ndoa yangu mimi ninateswa, napigwa, saa ingine nalazwa nje. Yaani napigwa mimi kiasi maisha yangu ya kupigwa pigwa mimi nimechoka. Ah, bora hata angekuwa ananiachia hata hela ya kula. Hata mia niachie, ambaye utajua mwenyewe mimi nakula hata kwa mantilie. Ananipiga. Basi naomba basi wazazi wangu niende kwa nimechoka. Mimi nimekuchoka, nimekwambia, mpaka nimekuchoka. Kaa humu ndani. Waliokuwa wazazi wako nimekuoa mimi. Kama hutaki kaa humu ndani. Ama kwenda kukosa. Sasa mpaka ananipiga, yani mpaka sikosa silijui. Naomba nimekukosea nini ananipiga tu sielewi. Kwa mjomba naomba tu nisaidie mimi.
Sasa nisikilize dada.
Pigwa kila siku.
Yaani hilo la kwanza kwanza ninalokuambia hapa. Yaani kwanza ungeenda kwanza kwa wazazi wake kwanza.
Hataki.
Eh. Kwanza ungeenda kwanza kwa wazazi wake hata kama hataki. Wewe mwenyewe tu ungeenda. Ungeenda kwanza kwa wazazi wake, ungeenda kuambia. Eh. Yaani hili swala wakishalijua kule wazazi wake, Yaani na ili swala ndio litakaa fresh.
Basi sawa mjumbe sisi tumekuelewa. Ila acha mimi niondoke nao. Ila huyu bwana, mwite mume wake hapa na huyu bwana mwite mwanae hapa, huyu amalize hapa hapa.
Sawa.
Najua mjumbe.
Hamna wasi.
Tuondokeni, tumwache mjumbe.
Sasa kwa hiyo hapa mnavyoondoka, kwa hiyo hili swala litamalizika tu.
Hamna shida, hamna nakubali.
Hamna wasi.
Haya, kwa heri bwana.
Haya.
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 Tutendeni mjumbe wa serikali huyu.
Haya jamani.
Serikali.